Tabora, karibu Toronto.
Mimi naitwa Lawrence Safari, ni mwakilishi wa kampuni ya MKWAWA Leaf Tobacco. Nipo kwenye section ya mambo ya jamii na tunashughulika na mambo yote katika section yangu, mambo ya mahusiano ya jamii pamoja na masuala haya yanayohusu ushirika kwa ujumla wake. Kama tulivyoona leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa uvuvi Mheshimiwa Silinde amekuja kufanya kazi nasi hapa kuzindua maonesho haya ya ushirika duniani. Na sisi MKWAWA hatujawa nyuma, tumeshiriki katika wiki hii ya ushirika na tutakuwepo katika wiki nzima mpaka hapo maonesho haya yatakapofungwa. Kama unavyofahamu ushirika unaanzia katika mfumo wa chini kabisa, mfumo wa mkulima, baadaye vyama vya ushirika na baadaye vyama vikuu vya ushirika vya mikoa, na sisi makampuni tunaingia pale kama wadau ambao ndio wanunuzi wa bidhaa hiyo ya tumbaku. Sisi kampuni ya MKWAWA kama mnavyoona hatujabaki nyuma, nimesema tupo leo kuwaonesha bidhaa zetu tunazozifanyia kazi. Sisi tunajishughulisha na tumbaku. Wapo wenye shughuli zingine wanaofanya hapa za aina mbalimbali, mazao mengine pamoja na taasisi za mikopo, lakini sisi tunashughulika na tumbaku. Kwa hiyo tumekuja kuwaonesha Watanzania namna ya mfumo wetu wa kazi unavyoenda, kuanzia tunavyoanza mbegu mpaka baadaye inakuja kuwa hela.
Naam, mimi kwa jina naitwa Benedicto Jumanne Fungameza, ni mwenyekiti wa Sianza AMCOS na nafanya biashara na kampuni ya MKWAWA Leaf Tobacco Company. Kampuni ya MKWAWA ni kampuni pekee ambayo imekuwa mkombozi hasa kwa mkulima. Ni kampuni ambayo imetusaidia sana wakulima. Imewakomboa wakulima katika mazingira ambayo katika hali ya nyuma wakulima walikuwa na hali mbaya zaidi. Nafikiri baada ya kufika kampuni ya MKWAWA, nafikiri imekuwa mkombozi. Sasa hizi angalau kwa mwaka mmoja huu na kidogo ambayo imefanya biashara na wakulima ambao inaelekea miaka 2 sasa, naona kampuni ya MKWAWA sasa inawawekea maisha bora nafikiri kwa kila mkulima sasa.
Kwa hiyo tumeungana nao hapa kuwaonesha sasa namna ambavyo MKWAWA tunajipambanua katika shughuli za kusapoti ushirika na hasa kusapoti kauli mbiu ya mwaka huu, ushirika kwa maendeleo endelevu. Tunataka mkulima wetu wa MKWAWA awe na ustahimilivu, lakini awe na kilimo endelevu kwa miaka mingi ijayo. Katika mfumo huu wa ushirika, wajikusanye katika vikundi vya wakulima wawili watatu hadi 100, waweze kufanya biashara yao, wapate dhamana ya mikopo, sisi tuwahakikishie kununua tumbaku yao. Na kwa kweli sisi katika soko hili tuliloliingia mwaka jana na mwaka huu tumeingia kuonesha chachu ambavyo mkulima anatakiwa kuthaminika. Tunanunua tumbaku kwa wakati, tunanunua tumbaku na malipo yetu tunayafanya kwa wakati, lakini tunahakikisha sasa tunaweza kuboresha maisha yao kwa kuangalia ustawi wa jamii, tunaangalia masuala ya utunzaji wa mazingira na kuangalia lile zao litalimwa kwa tija ili liweze kuleta tija. Kwa hiyo hapa katika banda letu tunao wataalamu mbalimbali wanaotuonesha programu mbalimbali zinazofanywa na kampuni ya MKWAWA katika ule mfumo mzima wa utoaji huduma kwa wakulima.
Mimi niseme tu hasa kwa kampuni ya MKWAWA wakaribie hasa karibu na kampuni ya MKWAWA. Tuseme waje wajiunge na kampuni ya MKWAWA kwa sababu ndio kampuni pekee Tanzania ambayo inafanya vizuri kuliko makampuni yote. Ni kampuni ambayo imejitoa, hata ukifuatilia karibu kila sehemu imefanya vizuri zaidi kuliko makampuni yote. Mimi nitoe tu wito kwa wakulima wenzangu na wakulima wote kwamba sasa tuwaunge mkono MKWAWA ili tuje tufanye vizuri zaidi, tutoke katika hali ile ya zamani, tuendelee kuwa na hali ambayo inaendana na maisha tulionayo kwa sasa.
Kwa hiyo ukianza pale utaona kuna mbegu zetu, utaona kuna mafunzo yetu tunayowapatia wakulima juu ya kilimo kizuri endelevu, utaona tuna vitini mbalimbali tunavyowapatia wakulima kama sehemu ya kwao ya kujisomea ili waweze kupata maendeleo na waweze kupata kilimo, kufanya kilimo chenye tija. Lakini tuna mradi wa utunzaji mazingira huko hapo, kwa sababu hatupaswi kuharibu mazingira. Ili tuweze kuleta kilimo endelevu na maendeleo endelevu ni pamoja na utunzaji wa mazingira, lakini ni pamoja na kumjali yule mtu mwenyewe anayefanya kazi. Kwa hiyo karibuni sana kwenye banda la tumbaku la MKWAWA. Karibuni sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.